Na wapati, na pia wameniambia wameumia sana, wameumia kama Wakenya wengine. Nitapitia hapo Bomet wasalimie, alafu tuende Kisii. Tutakuwa huko Kisii karibu siku 3 na Bwana Fred Matiang'i.
In the same Valentine Day, date 14, in Nesamplai, we have some leaders who are vying the Narok North parliamentary seat in DCP, and they wish to be there. Are you allowing all leaders in Narok North to be there?
Mimi nimealikwa pale na ni matumaini yangu ya kwamba Ole Kamwaro amealika Wamaa wote na watu wote wa DCP. Hakuna mtu anazuiwa kuja katika sherehe na kuja mahali tuko. Wale watu wote wa DCP, wale watu wanatupenda, wale watu wafuasi wa Ole Kamwaro, wafuasi wa DCP, wafuasi wa Riggy G, Wamaa, mashemeji yangu, marafiki zangu, wote wamekaribishwa. Tukule, tusherehekee, alafu tuongee mambo yetu, kwa sababu sasa sisi tumekuwa familia moja, lazima tupange mambo yetu na lazima tuketi pamoja chini ya miti tupange mambo yetu.
On that note, Your Excellency, on that note, Your Excellency, concerning churches, we have seen many members, honorable members of UDA, accuse you of planning chaos to gain popularity. How do you...
Sasa nikuulize ndugu yangu, hiyo wewe unajua hiyo ni ujinga, kwa sababu pale Othaya tulipigwa na polisi wakiwa na Land Cruiser ya polisi 3. Riggy G atatoa wapi Land Cruiser ya polisi? Walikuwa na tear gas, Riggy G atatoa wapi tear gas? Walikuwa na AK47 assault rifle, atatoa wapi? Unajua saa ingine ni mzuri watu ya UDA kuheshimu wa Kenya. Hata kama Ruto ameona sisi ni wajinga kwa sababu walituambia wameokoka tukamchagua, hatujafikisha ujinga kiasi hiyo. Aheshimu wa Kenya. Wakenya ni watu werevu sana, wanajua utajipiga namna gani na gari za polisi na bunduki na tear gas na risasi. Hao hiyo ni kukosea Wakenya heshima, na Wakenya wamewambia waache ujinga. Hiyo ni ujinga ya kiasi ya juu sana na kubeba Wakenya ufala. Wangetakiwa waende wakamate hiyo watu wawashtaki. Picha zote ziko, hao polisi wanajulikana by name, majina tumewapatia, wamefanyiwa location, site location through GPS, wamejulikana wale wote walikuwa kwa site, majina yao inajulikana yote, iko na Inspector General na DCI. Ashitaki hiyo watu, then hiyo chapter ifike mwisho.
Okay, Your Excellency, we want to see the issue of land. We want to now to focus on the issues of land in Masai land.
Yes. Yes.
We have seen in most places in Masai land, places like Rombo in Kajiado South, in Kajiado West, hapa Kibiko, in Angata Barikoi, in Kilgoris, there have been a lot of chaos and misunderstanding concerning land.
Yes. Yes.
Do you think the government has handled this issue in a way that's supposed to be?
Hapana. Serikali na William Ruto ndio wenye kuchukua shamba ya Masai. Na hawa Masai walikuwa wanajua William Ruto. Wengi sana wa Masai hawakupigia William Ruto kura, walipigia Raila Odinga na walikuwa wanamuogopa kwa mambo ya wizi ya mashamba. Na ni kweli wa Masai walijua. Na sijui kwa nini hawakutuibia siri. Kama wangetuambia vile tunajua leo, hatungempigia kura. Yeye appetite yake ya mashamba sijui ni aina gani. Hapa Kibiko tuko na shamba hapo karibu 2800 acres.